Kaunti ya Busia ikizidi kuandikisha maambukizi mapya ya virusi vya korona na kufikisha idadi ya watu 635 kufikia sasa. Madereva wa malori ya kubeba mizigo kuelekea mataifa ya kigeni wanalalamikia msongamano wa malori mpakani wanaosema unazidi kuwaweka kwenye hatari. Madereva hao wanasema kwamba baada ya kupewa vyeti vya kuonyesha hawana virusi vya korona, bado wanapoteza muda mwingi kwenye foleni, na sasa wanataka viongozi wa humu nchini na Uganda kuharakisha zoezi la kupekua stakabadhi za kuwezesha kuendelea na safari zao. Madereva walio kwenye foleni hizo wanasema kucheleweshwa kwa shughuli ya kupewa stakabadhi hizo kunazidi kuwaweka kwenye hatari ya kupata virusi vya korona.
Serikali sasa tungewaomba saa ingine ile process ya kule ndani waongee watu wa Uganda na Kenya, at least kuwe na ule urahisi wa kuvuka juu. Saa ingine unasikia okay, saa ingine challenges ziko za network, hiyo ni kitu tuna understand. Network ikiwa down gari hazitasonga kwa haraka, lakini saa ingine unaona watu wanafika pale kwa maofisi, mara wamefunga, mara sijui ofisi bado inapanguswa.
Tunapitiaga hard times hapa sana sana hapa area ya boda. Kwa sasa unaona foleni venye iko ndefu hapo, unaweza kaa siku 2, mchana mzima usiku mzima. Kwa hivyo mali ya mkusanyiko sana sana ni huku boda. Sehemu za kupima ziwe nyingi zikitoka result, kama tuseme sehemu kama Kisumu, Kericho, Nakuru, Nairobi, wewe akipima ukitoka na certificate yako ya kama 2 weeks valid, itakuwa ni rahisi sana kwetu, ambapo ukikuja ukifika boda uko na certificate unavuka. Sasa hii msongamano mpaka mtu aende apime Uganda, na siku hizi gari mtu anaenda mtu moja moja, hamna matani boy.